Pride.
Mwanaume mmoja ambaye jina lake bado halijafahamika amekutwa amefariki dunia na mwili wake kuelea kwenye maji katika daraja la Mto Ngerengere eneo la Kihonda Mbuyuni katika Manispaa ya Morogoro. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeongoza uopoaji wa mwili huo, ambapo wamesema taarifa hizo walizipata kutoka kwa raia mwema majira ya saa 2 asubuhi juu ya kuelea kwa mwili huo katika maji eneo la Mbuyuni ukiwa na majeraha sehemu mbalimbali. Chanzo cha tukio hilo bado hakijafahamika na mpaka sasa tayari mwili wa marehemu umekabidhiwa Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Morogoro kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Kilimahewa anasema tukio hilo ni mara ya tatu linatokea ndani ya wiki moja katika maeneo hayo, na ombi lake kwa serikali ni kuweka doria katika eneo hilo licha ya serikali kusitisha shughuli za kibinadamu ambazo zinaendelea katika eneo hilo.
Jina naitwa Sergeant Alexander Makuluni. Mnamo majira ya saa 2 walikuja watu kituoni pale kwa pikipiki. Walikuja watu kituoni pale kwa pikipiki na kueleza kwamba kuna mwili umeonekana ukielea kwenye maji maeneo ya Mbuyuni darajani. Kwa hiyo sisi kama jeshi la zimamoto tulitoka kituoni na kuja eneo la tukio, na kweli tulikuta mwili ukiwa unaelea, kufanya juhudi za kutoa, ila hajatambulika jina wala maeneo anayoishi huyo marehemu. Mwili unaonyesha ukiwa na michubuko chubuko. Mwili umeonyesha ukiwa na michubuko, sasa hatujajua nini kilichopelekea kifo chake. Wito kwa wananchi, pindi wanapoona kitu kama hicho, basi wapige namba zimamoto 114 kuliko mtu kufunga safari moja kwa moja mpaka kufika kituoni, wakati kuna namba emergency ambayo ni ya bure, ni 114 kwa mtandao wowote ule unapiga.
Mimi kwa majina naitwa Msajigwa Mwakiluma, ndiye mwenyekiti wa mtaa wa Kilimahewa, ambao tukio limetokea asubuhi ya leo kwa mtu ambaye amekutwa kwenye maji, amefia kwenye maji. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha, lakini nashukuru kwamba baada ya kupata taarifa asubuhi na kupeleka taarifa kwenye vyombo vya uokoaji pamoja na polisi walifika, tumeweza kuokoa maiti na kuipeleka sehemu husika, kwa maana mochwari. Hili tukio la maji hapa, sisi kama mtaa wetu hapa ni zaidi ya mara 5 tulikotokea, lakini hii tukio la leo ni mfululizo, siku 3 kabla. Leo juzi mtoto amefia kwenye maji na leo tena mtu ametoka kwenye maji. Huu mto, nitoe rai kwa wananchi, ni mto ambao kwa kweli ni hatarishi sana, hasa kwa watoto, wanafunzi, lakini pia na watu wazima, kwa sababu maeneo yetu haya ni sehemu ya starehe, kuna vilabu vya pombe na pia kuna sehemu ya mapito ya kwenda ng'ambo Kihonda. Mara nyingi sana kwa muda wa usiku, yani kila mtu awe na tahadhari kwamba hapa si rafiki sana. Tunashuku kwamba inaweza ikawa ni pengine alilewa, ametoka kilabuni anarudi Kihonda, hasa kwa wanafunzi pengine ametoka shuleni wanapitia kucheza pale. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, watu wazima, ukitoka kama umetoka kwenye shughuli zako za starehe, basi pita mapema na kwa uhakika ili urudi nyumbani.